Michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa sasa michezo ni kitu tofauti kabisa tunachokitegemea, sio kwamba ni kitu cha kupuuzia sana, kwa sababu hata umri wetu wazima hivi tunataka tucheze ili kuweka mwili uwe fiti. Kwa hiyo niseme kwamba kitu hichi ni cha muhimu sana, wala sio kitu cha kupuuzia. Ili tupate ushindi, ni jinsi gani tutakavyochagua watoto hawa walio bora bila kupendelea, bila kutizama mtoto wa fulani, lakini tuangalie kipaji na uwezo wa mtoto anayeshiriki. Tukifanya hivyo, tutapata timu nzuri na tutaweza kupata ushindi. Nipende kutoa rai. Ninajua walimu wanawaziwa kwa nia nzuri tu, pengine labda wanatamani wasome wasicheze, wanatamani wapate matokeo mazuri, lakini pia niwaambie walimu kwamba michezo pia ni sehemu ya kumfanya mtoto kumjenga kiakili. Anapocheza, anapofanya mazoezi, ndipo anapojengeka kiakili. Kwa hiyo niseme kwa wale walimu ambao wanawazuia watoto kushiriki, naomba wawaachie washiriki, yote twende nayo, wacheze, wafanye mazoezi na masomo wasome. Mimi nitoe wito kwamba tunapokwenda kupanga bajeti, idara hii inayohusika na hichi kitengo basi iweze kuongeza bajeti katika sehemu hili ili kufidia hayo mapengo au magepu yaliyokuwepo. Vifaa vina upungufu, lakini tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali. Nipongeze watoto, tumepata mwaka jana tumepata makombe, si ndio? Tumepata kwenye mpira wa miguu, mpira wa kikapu mshindi wa pili, mpira wa kikapu tena wanawake mshindi wa tatu.
Nina imani watafanya hii kazi vizuri bila upendeleo, na tutapata wanafunzi tunaowahitaji wenye ujuzi na ubora katika mashindano yetu yanayoenda mbele. Niwaombe kitu kimoja, walimu wote ambao mtashiriki kuchagua timu yetu ya wilaya, tukatende haki. Tukatende haki kwa maana ya kwamba tutatafuta wanafunzi walio bora wenye vipaji ili tukawe wa kwanza tena.
Waliopo mbele yako ni wanamichezo zaidi ya 480 na walimu wao kwa maana ya makocha kutoka kanda nne za kimashindano tuliokutana hapa viwanja vya Nsumba Sekondari kuunda timu ya halmashauri ya jiji la Mwanza itakayoshiriki katika mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa yanayotarajiwa kuanza tarehe 25 hadi 30 mwezi wa 5 2026. Tumekuwa na malengo tuliojiwekewa ili kuendeleza michezo kuanzia ngazi ya shule na kupata wawakilishi bora wa michezo mbalimbali kwa ngazi ya mkoa na taifa. Baadhi ya malengo haya ni kama ifuatavyo. Moja, kuhamasisha michezo kuanzia ngazi za shule hasa siku ya Ijumaa kuanzia saa 6:30 mchana. Mbili, kuunda kanda za kimichezo ambapo watoto huenda na kucheza michezo mbalimbali, na hii tumeanza tangu mwezi wa pili. Tatu, kushika nafasi ya kwanza kimkoa na kuleta vikombe vingi. Na lengo la nne ni kutoa washiriki wengi kuunda timu ya mkoa kwenda Iringa. Changamoto. Pamoja na mafanikio tuliyopata mwaka jana, bado tuna changamoto kadhaa zinazotukabili na tumezileta kwako ndugu mgeni rasmi ili utusaidie. Changamoto namba moja ni ongezeko la gharama za uendeshaji wa mashindano haya ukilinganisha na pesa za michezo zilizopo, kwa maana pesa haitoshi. Changamoto ya pili ni baadhi ya walimu wakuu kuwazuia wanafunzi kushiriki michezo na hivyo kuzima ndoto zao za baadaye. Namba tatu, halmashauri kuchangia kozi mbalimbali za walimu kwa maana ya makocha ili kupata makocha wengi zaidi. Namba nne, tuna upungufu wa miundombinu kwa maana ya viwanja kwa baadhi ya shule zetu za halmashauri ya jiji la Mwanza. Namba tano, tuna upungufu wa vifaa vya michezo kama vile mipira na majezi kuanzia ngazi ya shule na hadi halmashauri. Mwisho,
Tumekutana kanda nne za halmashauri ya jiji la Mwanza. Tunazo kanda nne, kanda A, B na C na D, ambazo kwa pamoja huwa tunaunda timu yetu ya halmashauri.
Ya jiji la Mwanza, na tuko hapa leo kwa ajili ya mashindano haya ambayo tutaanza leo na kesho, lakini baada ya hapo timu itakayopatikana ya wanafunzi 120 itaungana na halmashauri nyingine ndani ya mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuunda timu yetu ya mkoa kuanzia tarehe 26 mwezi wa 5. Kwa hiyo kwa leo, baada ya kuwa mgeni rasmi pia amefungua mashindano haya na wanafunzi wameahidi, tukiona wenyewe hali morali ya walimu, makocha ambao pia na wanafunzi wanatarajia kuwa namba moja kimkoa, ndio matarajio yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tunatarajia kwamba tutafanya vizuri kuliko miaka mingine au kuliko mwaka jana pia.